Kile kinakufanya uogope ni uoga. Simama tena ukabiliane na maadui zako. Kile ambacho kilikutisha jana, amka ukiambia sitishiki tena, maana nimejua Simba wa Yuda anakaa ndani yangu. Pale walikuchekelea, pale ulihaibikia, hapo ndiyo Kristo anakuja kukuandalia meza. Hapo ndipo maadui zako wataulizana, ametupita aje? Amepitia jina gani? Na kumbe ushapita, ili Kristo ajidhihirishe na atende. Praise God. Wacha kushughulika na wale hawatakangi ukienda mbele. Jua ya kwamba wakati maadui wanakupinga, umeanza kuinuliwa. Wameona kuinuliwa kwako, ndio wameanza kuchachisha, lakini hawatakuweza. Wakati Herode alipanga kumuua Yesu Kristo, Joseph akaambiwa jiandae usiku, amka uende Bethlehemu, maana Herode amepanga kuua mwana. Herode, shauri yako, kile Mungu amepanda kwa tumbo zetu lazima kitazaliwa. Praise God. Naongelelea Mungu aliye uhai, naongelelea Mungu aliye na uwezo. Ukiniona hivyo nasikia ujasiri wa Yesu Kristo, maana amenichagua na ameniita, na wewe pia amekuchagua na amekuita. Fanya kazi ambayo Kristo amekuitia. Praise God. Mahali tulikuwa tunakunywa chai masaa haya, kumekuja mbaba anakaa ni mlevi, lakini mimi sijaona ulevi wake. Akasema ya kwamba napeana habari njema hapa, na nikitoka hapa naenda klabu nikunywe na niendelee na kupeana habari za Kristo. Usizuiliwe na kitu chochote kujulisha watu Kristo ni nani, kujulisha watu kazi ya Kristo ni nani, maana hiyo kazi ndiyo tumeitiwa, maana hiyo kazi ndiyo tumechaguliwa. Sijui ni kwa nini mnashangaa. Haleluya. Ni mwamko mpya. Haleluya. Kwangu ni mwamko mpya. Waseme sitaenda, waseme hautaenda, aliyekutoa mbali hapo amekufikisha, hata huko kwingine atashughulika. Praise God. Usisumbuke kwa sababu ya sauti za mapepo, za maadui. Sikiza Mungu anasema nini. Mara mingi Mungu anawachanga maadui, anawachanga mapepo yaongee. Hata Misri Herode ndiye alikuwa anaongea zaidi, lakini Kristo alipofika kuongea, huyu Mungu aliyemtuma Musa alipofika kuongea, sauti zote za Herode zikanyamazishwa. Praise God. Aminini Mungu aliye uhai. Wanadamu tunakufa, wazazi wetu labda wengine walikufa, lakini huyu Mungu namuongelelea siku ya leo ni Mungu aliye hai, Mungu anayebadilisha hali. Asingetuma mwanaye kutubadilishia hali, tungekuwa kwa makaburi na tungekuwa tumesahaulika. Lakini kwa sababu ya hiyo damu ya Yesu Kristo tuko uhai. Paulo akasema, ukiniona ninajigamba, ukiona ninalingalinga, nalingalinga kwa sababu ya Kristo, kwa sababu kuna kazi ambayo amefanya ndani yangu. Kama Paulo Mungu hakuwa upande wake, ile kazi aliyokuwa anafanya ya kuua kanisa na kuliangamiza, watu wangekuwa wamemuua. Lakini Mungu akamuhifadhi. Ni kwa sababu ndani yake kulikuwa na chombo aliyojua ya kwamba anaenda kulitumia. Praise God. Jesus Signs and Wonders International Church, we are going far. Nyinyi mnanyamaza, ni nyinyi mnatuangusha. Praise God. Tunaenda mbali. Hata tukikatwa miguu tutatembea na magoti. Praise God. Bora tufike na tuguze kamba na tupewe medo. Tuambiwe ya kwamba kweli mumepigwa, mumegandamizwa, lakini kweli mumeshinda vita. Ni kwa nini tunajaribiwa? Ni kwa sababu ya dhahabu ambayo tumebeba ndani yetu. Kanisa linalopingwa sio kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu shetani hataki kuipea muda ikawaze kule inaenda. Ni wakati wa kusahau na yale yaliyopita, tugange yanayokuja. Mungu awabariki. Tuingie katika neno la Mungu lilio katika Jona.
Amini ya kwamba tumefika mahali hapo. Jona 1. Siku moja neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Yona mwana wa Amitai, ondoka uende Ninewi, ule mji mkuu, ukaukemee, maana nimeona uovu wake ni mkubwa mno. Basi Jona akaanza safari, lakini akashika njia ya kwenda Tarshishi ili kumkwepa Mwenyezi Mungu. Akaenda hadi mjini Yopa, ambapo alikuta meli moja iko tayari kwenda Tarshishi. Alilipa nauli, akapanda meli, akasafiri na mabaharia hao kwenda Tarshishi ili kumkwepa Mwenyezi Mungu. Praise God. Maandiko haya yaliandikwa kwa sababu ya kuokolewa kwa Wakati Mungu anataka kuokoa mtu wake, huwa anatumana ujumbe. Mungu hakumuumba mwanadamu amuue ama amuangamize. Na mara mingi tunapojiingiza kwa dhambi, Mungu kuna mabakisho ama kuna watu wake ambayo huwa anatumia kuwatuma ili wapelekee wale ujumbe ili akaweze kuokoa watu wake. Na angalia habari za Yesu Kristo. Tulipokula matunda katika shamba la Edeni, na Mungu akaona maisha yetu si kama vile ambavyo angependelea. Akaona ya kwamba hii kazi niliyoifanya itakuwa ni kama bure. Akamchukua mwana akamleta, ili tunapokiri Kristo ni Bwana, tunapompokea ndani ya maisha yetu ama ndani ya mioyo yetu, tusiweze kupotea bali tukawe na uhai ule wa milele. Wakati Mungu aliangalia akaona ya kwamba Ninewi imefanya makosa. Naona Ninewi ilikuwa imependa Mungu, lakini all of a sudden ikaondoka. Na Mungu akaona ya kwamba Ninewi sitaangamiza. Ni kwa maana aliangalia mioyo ya watu hao, akaona ni mioyo ya kusikia na ni mioyo ya kutii na ni mioyo ya kubadilika. Praise God. Alipoona hivyo ndivyo alitumana. Kumbuka kulikuwa na Sodoma na Gomora, na Mungu hakutumana wale watu wakapewe onyo. Ni kwa sababu alijua ya kwamba wale watu hawawezi wakabadilika. Na ndiposa alikuwa anaongea na Abrahamu wakati Mungu alimwambia Abrahamu siri ya kwamba Sodom na Gomora nitaimaliza. Akamuuliza Mungu, katika Sodom na Gomora hakuna hata mtu mmoja mtakatifu ambao unaweza ukaokoa? Mungu akasema akiwa yuko mimi nitaenda kumuokoa. Na naona Sodoma na Gomora ilikuwa ya kuokolewa, ndiposa Mungu alikuwa amepeleka pale Loti, lakini wakamtamani wakasema watalala na yeye. Naye Mungu akajua ya kwamba hawa ni watu wasio wa kusikia, hawa ni watu wasio wa kupokea neno langu, hawa ni watu wasio kwenda na maadili yangu. Akajua ya kwamba Sodoma na Gomora, ingawa nyinyi ni watu wangu, naenda kuwamalizia. Nafurahia Mungu aliyetuma Jona Ninewi afike mahali pale kwa makosa na dhambi waliokuwa wametenda, awaambie ya kwamba mioyo yenu ibadilike, mioyo yenu iwache dhambi, mioyo yenu iwache kukaa mbali na Mungu. Walipofikishiwa huyo ujumbe, ijapokuwa Jona alikuwa ameondoka na akakimbia kule Mungu ambako hakuwa amemwambia. Nataka nikuambie, hata kama unaona umekimbia Mungu kwa dhambi, hata kama umekimbia Mungu wapi, atakukujia huko kwa sababu wewe ni wake. Jona akatolewa kule ambako alikuwa amejificha. Na kwa sababu mimi naangalia Mungu, nauli ya Jona already ilikuwa imekwisha. Akapewa lift kupitia samaki. Praise God. Hata wewe utabebwa na chochote ili urudishwe kwa Mungu. Unaweza ujipata Kenyatta ni kwa sababu Mungu anakutaka, na huko huko tu ndio unaweza ukabadilika. Nani alikwambia akuite na soprano? Mama Peter anakutaka. Anaweza kuja na bass ambayo hauwezi ukastahimili uanguke. Tukupeleke Kenyatta uambie Mungu, nimekubali sauti yako, nimekubali kubadilika, nimekubali kugeuka. Praise God. Ukisikiza testimony za watu wengi hapa, hawajakuja kwa sababu maisha yao ilikuwa tamu.
Ilikuwa kali kuliko pilipili. Si shetani alikuwa ameifanya ikuwe pilipili. Hiyo peke yake ambayo Mungu angetumia kukunasa nayo. Praise God. Naye Jona hakuwa amejua Mungu vizuri. Hakuwa anajua Mungu ule aliyekuwa anamtuma. Ndiposa alikuwa anampima pima. Naye Mungu akampima, akamuonyesha mimi ni yule Mungu. Praise God. Ule Mungu aliyemwambia Musa, ende uambie Waisraeli, mimi ni yule Mungu niishie. Kwa hivyo sio Mungu wa kukufa. Wachana na Mungu wa kukufa. Wachana na mganga ni wa kukufa. Beba Mungu aliyekuumba. Kile ambacho unahitaji ako nacho mikononi. Ni wewe tu ugeuke, umwambie Baba, nilipotea. Anafanya bahari ikasirike, itoe makasiriko yake, hadi hawa watu waulizane ni nani anafanya Mungu akasirike. Praise God. Walipompata wakamuuliza, we unamwabudu Mungu mgani? Akasema ule Mungu aishie. Praise God. Akasema utafanywa nini? Nirusheni ili bahari ikatulie. Praise God. Bahari itatulia wakati utarudi. Praise God. Uombe usiombe, wakati utarudi kwa wokovu wa mwanzo, kwa imani ya kwanza, kwa upendo wa kwanza wa Mungu. Praise God. Hallelujah. Ndiyo mtapatana na Mungu na akukubatie vile amekubatia Ibrahimu. Tunasikianga Ibrahimu amekubatiwa mbinguni. Nayo dunia itatulia bila kurudi. Kanisa la Kristo, nchi ya Kenya, the whole world, tujiandae. Mungu yuko na wivu na sisi. Leo si Jona, leo ni Esther. Ni mimi nimekuja nikuambie ya kwamba rudi katika makutano ya njia. Kanisa Kristo anasema liko na dhambi. Haleluya. Dhambi imekuwa kama glucose. Haleluya. Ni kama glucose, ni kama chocolate. Wachana na hiyo yote. Wachana na appetizer. Rudi kwa Yesu Kristo. Watu wa Ninawi walipokubali kulichukua lile neno, chukua neno la Mungu, lipokee ndani ya moyo, litekeleze. Usichukue. Unajua wengine wanachukuanga, wakifika pale wanasema hiyo ilikuwa ya Esther, tupanga ndani, wacha kutupa nje. Mimi nalihitaji zaidi. Praise God. Maana nataka nikaonane wakati maisha yangu ya duniani itaisha, lakini si kesho, nikawe katika ufalme wa Mungu. Ninawi wakasikia neno mfalme, wacha wewe mfalme akalichukua neno la Mungu, wakavaa mavazi ya magunia. Siwezi nikakusomea yote, maana kuna watu wakisoma Biblia hapa Sunday to Sunday. Nataka nikwambie hii neno liko uhai. Ili neno kama hautatembea nalo, ndio unaona mishale unasema. Ukiwa na hili neno, shetani anakuogopa. Alimwambia Yesu Kristo, niinamie. Akamwambia imeandikwa. Hakuna mahali nasomanga Biblia nasikia Yesu alikuwa anasoma neno, lakini lilikuwa limewekwa ndani yake na baba yake. Ndiposa alikuwa anamwambia ya kwamba siwezi nikafanya, kwa sababu alikuwa nayo ndani yake. Praise God. Wachanga kusema neno ambalo umesikia na watu. Mara mingi tunasikianga, tunaendaga hata kwa gari, unasikia pastor amesoma neno, unaenda umelitafuta. Kama lingine nilikuwa natafuta Matthew 29:29, akasema ya kwamba ati Yusufu, nikalitafuta sikulipata. Na wewe ukaambiwa hivyo utaamini, ni kwa sababu hausomangi Biblia. Utaenda kusema Pastor Esther alisema, confirm. Praise God. Confirm. Hata mtu ambaye ameoa kule kuna mapacha, kuna ile alama huwa ana mark, sababu mapacha wanafanana. Na wewe nimekupea kazi ya kusoma neno la Mungu, ulijue na ulifahamu vyema. Hii dunia haiwezi ikakuganganya. Praise God. Usiambiwe tumeambiwa tufanye hivi na hujaisoma.
Ninawi iliposikia neno la Mungu, najua unapohubiri injili ya repentance, hata kwa mitandao pastor ambao wamepewa injili ya repentance wako na kazi ngumu, maana matusi ni mengi. Injili iliyokuwa ya kitambo na tuliitupa, hatuitaki. Praise God. Hata upewe gari, upewe mashamba kubwa, bila ule Kristo ambaye analinda hiyo mali, ni kazi ya bure. Unajua ni kwa nini tuna unabii unapeanangwa lakini unakawia? Kwa sababu nao unabii unaangalia ni kwa mtoto, ni kwa mtu mzima. Huu mtoto atanitumia vibaya. Kwa hivyo atagojea hadi siku ile utakomaa, ndipo atakuja. Praise God. Akijua ya kwamba ukipewa gari ni club to club, warembo kwa warembo, cousin to cousin, hautaonekana kanisani. Utapewa wakati utatulia. Praise God. Neno la Mungu liko uhai, lina macho, lina mikono na lina miguu, linaangalianga kule linafanya nini. Ahadi Mungu aliahidi Abrahamu na akatimiza zote, lakini kuna kukomaa Mungu alikuwa anagojea. Ikawa alikuwa mzee, hakuwa amekomaa kiroho. Hiyo ndiyo Mungu alikuwa anagojea akaweze kukomaa. Praise God. Tuwe watu wa kutubu na kurudia Mungu. Dadi, karibu. Tunakupenda na tunakuheshimu.